Nimekuja Kiranyi mwaka 98. Hii barabara iko hivi hivi.
Mbunge ni mzigo, anatuahidi vitu ambavyo hatekelezi. Wala atokeagi.
Mimi naitwa Agustino Hongwa, mkazi wa Kiranyi. Mimi ninazungumza kama mwananchi, kama raia katika eneo hili leo ambalo wananchi wamekusanyika hapa kudai haki yao katika hali ya kufunga barabara. Maana inaonyesha bila kufungwa barabara haki haionekani. Viongozi walioko pengine hawafikishi shida za wananchi huko serikalini, au wanafikisha serikali haichukulii hatua. Sasa leo wananchi wameamua kufanya hichi walichokifanya. Kwa serikali tunamwomba mkuu wa wilaya aje kuangalia hili swala hapa, kuongea na wananchi, atoe majibu yanayoeleweka kwa wananchi, kwa sababu wananchi kumekuwa na vumbi hapa la muda mrefu, wananchi wanapata shida. Barabara ni vumbi kwa sababu wananchi wanaugua kwa vumbi, chakula wananchi hawapiki, manyumba yamejaa vumbi. Kwa hiyo maana yake, na hili limekuja kutengenezwa, hii mitaro imekuja kutengenezwa waliposikia uchaguzi wa serikali za mitaa ndio wakaja. Sasa haya mambo yatafanywa kwa mihemko mpaka lini? Ina maana serikali haina mpango kazi wa kufanya. Sasa tunazungumza haya tuyaone yakitendeka. Haya ni mambo ya usanii, sio mara ya kwanza kufanyika. Sehemu mbalimbali unaona wananchi wakiriati au wakipandwa na hasira, basi wanaleta mitambo kuonyesha kwamba wako wanawajibika. Sasa tunachoona, wananchi wamesema greda libaki, wanashukuru kuletewa, lakini libaki mpaka mkuu wa wilaya aje atoe majibu ya kutosheleza kwa wananchi. Hilo ndio lengo. Kifanyike, mkuu wa wilaya aje, atatuambia barabara hii itatengenezwa. Kwanza hivi tunahitaji barabara ya lami kwa sababu mpango kazi wa serikali unataka kilomita 6 za barabara zinaingia barabara kuu zitengenezwe lami. Sasa hii imekuwaje mpaka leo hatufikii? Barabara zimeondolewa kwa wananchi. Hizi ninazokuzungumza, barabara hizi zimeondolewa kwa wananchi, ziko TARURA. TARURA iko chini ya mkuu wa mkoa. Kwa hiyo maana yake diwani hana mamlaka na barabara, wala mwenyekiti hana mamlaka na barabara. Barabara iko chini ya TARURA, TARURA iko chini ya mkuu wa mkoa. Kwa hiyo tunahitaji serikali ndio ije zungumze hapa.
Jina yangu naitwa Jeni Liatuni, mkazi wa Kiranyi. Mbunge wa huku namfahamu na anaitwa Noah. Lakini kwa kweli barabara inatusikitisha wananchi wa kitongoji cha Kiranyi. Tulimchagua kwa heshima na taazima, ni mbunge wetu, tukajua ni kiongozi mahiri, atatuongoza na sera zake alizotoa kwenye kampeni, atatufanyia kama viwango vya lami kama alivyotuahidi. Lakini mpaka sasa hivi ni miaka inaenda mitano inaisha, hatujaona hivyo viwango vya lami ambavyo ametufanyia hapa Kiranyi. Tunaomba hata madiwani tuliowachagua, wenye viti wa mtaa tuliowachagua, tunaomba hii barabara. Wananchi tunateseka, watoto wa mashuleni wanateseka. Kwa hiyo tunaomba viongozi wa serikali akiwepo mbunge. Mbunge ni mzigo, anatuahidi vitu ambavyo hatekelezi. Wala atokeagi. Kwa hiyo tunamuomba mbunge wa Arumeru Magharibi atutengenezee barabara kwa viwango vya lami, wakishirikiana na wenyeviti wa kijiji na diwani. Mbunge hatufai kwa sababu tulimchagua, sera za kutufanyia hatufanyii.
Leo kufungwa ni barabara mbovu. Mnatoka kwenye kiini mnaelekea sehemu ambazo sizo.
Ndio maana tumesema juma ngapi?
Ninaomba, nimekuja Kiranyi mwaka 98.
Jumamosi.
Hii barabara iko hivi hivi. Kutoka manispaa ni kilomita 1. Imagine mita 200.
Mita 200.
Tuko ndani ya manispaa, barabara iko namna hii.
Hatuko ndani ya manispaa, tuko karibu na manispaa.
Fine. Karibu na manispaa. Kuwa na barabara kama hii kwanza ni aibu kwa jiji. Hiyo ni aibu kwa jiji. Sasa nyie mnavofunga barabara, alafu mnakuja kuongelea swala la chemchemu. Kiini ni barabara. Kiini ni barabara. Hivyo vingine vitakuja tu baadaye, lakini kiini ni barabara. Sasa mnavotoka Mnachanganya mpaka mnatengewa siku nyingine ya kufanya jambo jingine. Lililowaweka hapa leo ni barabara. Na tunaomba hivi kwa mheshimiwa, hii barabara kuanzia 98 nimetoka Kilimanjaro, barabara iko hivi hivi.
Sawa, kuna mchango mwingine?
Umesema ni kilomita ngapi kutoka?
Mita 800.
Mita 200. Imagine, ni aibu kubwa mno, ni aibu kwa barabara kama hii. Kwa hiyo tungeomba mheshimiwa, ukitoka hapa, toka na swala moja la barabara ya kwamba ile barabara imekuwa kero. Kwa hayo mengine yatakuwa tu ni ziada, lakini stili iwe ni hii barabara. Hakika ina wakazi wengi mno, ina matajiri wengi mno, ina watu wengi mno wa maana, lakini barabara ni ovyo mbaya mno.
Asante.
Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo, kwa hilo liwe ndio kipaumbele chako.
Umemaliza? Asante. Jambo kubwa hapa, meneja wa TARURA, ni barabara. Barabara inayo bajeti yake, si ndio bwana? We have budget. Kuna mambo sitaki nikujibie, si mwenyewe unaweza kusema kidogo? Nikikujibia kila jambo nayo sio sawa sawa. Unaweza kusema kidogo ili tutoke hapa tulipo. Limesemwa jambo la mtaro kutoka juu mpaka kupokea maji, si ndio bwana? Limesemwa swala la jiji, na mimi mheshimiwa diwani nikuombe, tunaleta hoja hapa miezi 6 ijayo, tunaleta hoja kwamba tulitoe halmashauri yetu ya Arusha DC ni halmashauri, wewe unajua kibajeti, tutoke kwenye halmashauri twende kwenye town council, ili bajeti ikitoka town council inakwenda manispaa. Bajeti ya lami ya town council na manispaa ni kubwa, lakini kuna hoja za watu dhaifu kusema tukiipeleka kuwa town council hatutazikiana majumbani kwetu. Ni lazima kwanza unavyopandisha daraja mji, si mmesema habari ya jiji hapa? Bajeti ya jiji na bajeti ya halmashauri ni vitu viwili. Manake tusipoanza michakato ya kujipandisha daraja, maana yake kila siku tutapiga mark time. Diwani, sijui nimeeleweka? Wewe ndugu yangu utakwenda kunisaidia kubadilisha hadhi ya miji, kwa sababu kama halmashauri yetu itabakia kuwa halmashauri, bajeti yake ya wilaya, bajeti yake haiwezi kufanana na wapi? Na jiji. Angalau tukiwa hapa manispaa hapa katikati, lakini kuna hoja zitakuja hapa baadaye, mtusaidie na hizo, kwa sababu tukiweka kuwa manispaa ni kweli hatutazikiana nyumbani, tutazikiana kwenye makaburi ya taasisi na makaburi ya hilo lilijadiliwa, diwani anajua, ndio maana nimelisema. Hilo tutalisema hiyo siku. Meneja wa TARURA uzungumze kidogo.
Sasa ndugu zangu, mmesema toka 98, wengine wamesema wako hapa barabara haijatengenezwa. Leo tunataka kuanza kutengeneza, naombeni mtupe ushirikiano. Tunachonga, tunasambaza, tunashindilia, tunamwaga maji, tunashindilia. Tunakamilisha mitaro na vivuko. Hivyo vivuko ambavyo mnasema tulishafanya survey. Kule ambapo kuna geti, lazima kivuko kitafanyaje? Kinawekwa. Lakini kama ni mtu tu hana gari, anapita kila siku alikuwa anapita pale, huwezi kuweka kwa sababu bajeti yote itaishia kwenye nini? Kwenye vivuko. Lazima tukasema barabara inayopitisha watu wengi tutaweka kulingana na ukubwa wa nini? Wa barabara. Una gari yako, una geti, usawa wa geti, tutakuwekea kivuko. Lakini huna chochote, kuna maeneo mengine watu walikuwa wanataka vivuko, tutakuwekea cha kwenda cha kuvuka kama kuna sababu. Lakini kama hakuna sababu, kuna njia pembeni, tutakuacha upite wapi? Pembeni. Kama una ugomvi na mwenzako na ndugu yako au jirani yako, hiyo sio kazi yetu. Tumeshafanya hivyo watu wote. Alafu niwaambie, barabara hii hapa alikuja mtendaji mkuu, ndio maana tukajenga tukatenga ile milioni 400 mlikuwa mnasemaje? Mnaisema. Lakini taarifa nyingine niwape, mtendaji mkuu pia amesema anaongeza hela zaidi ya milioni 900 kwa ajili ya kuimarisha kama mnavyosema nini, barabara ya lami au ya zege. Maeneo yote makorofi yatapitika, lakini hilo ni jambo linaendelea kufanyia usanifu. Sasa changamoto kubwa ambayo naiona hapa, hii barabara inaonekana ndio njia ya nini? Ya maji. Hakuna mtu yeyote analeta maji barabarani. Ukienda kule mnakosema maji yalikuwa, kuna mkondo wa maji ulikuwa unapita siku zote. Lakini leo tulipoanza kujenga mitaro, wako wananchi wengine walishika bendera kwamba mnatuletea nini?
Maji.
Maji. Sasa hebu niambieni wana Kiranyi, hatutapeleka wapi hayo maji?
Hayo maji yaende wapi?
Mtaro unatengenezwa, lakini barabara ile ya mtaro ni nyembamba. Tayari kuna kamtaro. Maana kutengeneza mtaro wale wakule hawawezi kufanyaje? Kupita. Sasa tukajaribu kuangalia level za kupeleka maji kule kule lami, lakini inaonekana kule pako juu kuliko wapi? Hata ukijaza maji hata kwenda kwa kasi. Tunachoangalia sasa hivi, utaratibu wetu tunaofanya, Tunajaribu kuangalia kama tunaweza tukajenga underground pipe, yani ili maji yafike pale four ways, yadumbukie kule, yakatokee wapi? Ile nayo itategemea, kwa sababu kule tumegundua kwamba kuna bomba kubwa za maji.